Tutafute hapa gazeti la mwisho tumalizane nalo bwana, gazeti la Nipashe. Nipashe lina habari inasema wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Haya. Sikiza hii tuambiane hapa. Hii nini hii? Ni kwamba tukio hili unaambia limetokea Julai 18 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi.
Hata kama ni hasira kali asubuhi kweupe.
Sikia nakupa maneno haya. Majira ya saa 4 asubuhi. Ambako katika kijiji cha Mgela kwenye makaburi ya familia ambako walikuta watu wamefukua na kuondoka na kichwa. Sasa hayo maneno yangu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi ambaye amesema jeshi linaendelea kufanya uchunguzi za taarifa za watu waliofukua kaburi na kuondoka na kichwa na kubakisha mwili kwenye kaburi, yani mwili umebaki, watu wameondoka na kichwa.
Na hii Mgela iko wilaya ya Kilindi.
Ndio tukio ambalo limeacha simanzi kubwa kwa wananchi wa kijiji hicho, hasa baada ya watu wa familia hiyo kusema jamani, Anko Mike.
Ya, nafikiri Al Muhammad, huu ni unyama uliopitiliza. Tayari mtu ameshafariki, amezikwa, hata kama ni kisasi, kisasi cha aina gani? Kwa nini binadamu tunakosa utu na huruma? Mtu ameshafariki, amezikwa, tena mnakwenda bila ya uoga, asubuhi kweupe, kwa Mungu hakuna giza. Mnaenda kufukua maiti, mnaikata kichwa, mnawacha kiwiliwili. Yaani tusemeje? Ni imani za kishirikina? Yaani kuna mengi ya kujiuliza, kulikoni mpaka wamefanya hivi? Kulikuwa na kosa gani kubwa ambalo lilipelekea kwenda kumwadhibu, kuiadhibu hii maiti? Mimi nafikiri binadamu tuwe na huruma na tusiwe na roho za kinyama, kwa sababu tayari ameshafariki na ameshahifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Tulipaswa kumuombea kama kuna changamoto ama kuna mabaya ambayo alikuwa akiyafanya, tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amwepushe na adhabu za kaburi. Lakini bado tunaenda kufanya matukio makubwa kama haya.
Hii unadhani unasema unahusisha na ushirikina eh? Maana hata wanavyuo hapa tumezungumza sababu za wanavyuo kujinyonga, na wengi wamezungumza hivyo, wanasema pia masuala ya ushirikina yanachangia.
Sijajua kwamba mtoto anafanya vizuri,
Unakuta mwanachuo anatoka huko kijijini na kuja mjini anabukua vizuri, watu wanaenda kwa mganga, mambo ya mti mti, ajifanyie msomi.
tunaambia anajifanya anaringa we, ana akili nyingi.
Haya, wanasema pia wamezungumza. Tarudi kuzungumza, tutakuja kusoma ujumbe wako msikilizaji 0779 72 95 93. Tutoe pole, sio
Tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameondokewa na ndugu zao.
wa Frank Sanga Mtias apumzike kwa amani.